Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Shilawadu, shilawadu, nawaona, nawaona, mnakula tu ubuyu, mnakula tu mimi,
Naam, kama wewe ni mmoja kati ya wataalamu wa mambo, nadhani uliwahi kusikia kwamba right now mtu mzima Kamanda Mzee Mkavu wa Mbeya hawa na Soudy Brown basi wamegombana, yani hawaelewani kabisa. That's why nowadays hawasapotiani na vitu kama hivyo, na mambo mengi tu yalikuwa yanaongelewa mitandaoni kwamba sasa hivi Soudy Brown pamoja na Kamanda Mzee Mkavu ni kama paka pamoja na panya, yani hawapikiki chungu kimoja. Kama matajiri kama kina Bakhresa wanagombana, wa Mbeya ni akina nani mpaka wasigombane? Ebane, baada ya tetesi hizo leo hii Kamanda Mzee Mkavu ameweka mambo bayana. Je, ni kweli wana ugomvi au hawana ugomvi? Naomba nisiongee sana, utamsikiliza hapa mwanzo mwisho. Pia wamezindua rasmi leo hii tarehe 9 ya mwezi Oktoba mwaka 2019, siku yangu ya kuzaliwa. Wamezindua rasmi Miss Shilawadu mwaka 2019 na kauli mbiu yao ni alo pambe tu. Sema hiyo kauli mbiu kwa wanaume kidogo kuitamka inakuwa tabu, lakini kwa wadada nahisi itanoga kwamba alo pambe tu. Hapana, kwa kweli kwa mabaharia kama sisi kuitamka hiyo alo pambe tu hapana. So kwa wanawake kidogo itanoga. Miss Shilawadu mwaka 2019 Kamanda Mzee Mkavu amezindua rasmi. So kitu ambacho nataka kufanya ni kusubiria uone Miss Mbeya atakuwaje kuwaje, kozi hao ni mamisi wa Mbeya. Yaani ukiwa Miss kwa upande wa Shilawadu, kwa sababu Shilawadu ni shirika la Wambea duniani, kwa utakuwa misi wa Wambea Mbeya. Naomba nisiongee sana, tumsikilize hapa Kamanda Mzee Mkavu akifunguka mwanzo mwisho. Tusichoshane, nisikuchoshe pia usinichoshe, so tusichoshane.
Tulisikia wewe na Soudy Brown nao hamfanyi kazi pamoja. Hii imekaaje?
Mimi na umesikia mimi na Soudy Brown tufanye kazi pamoja. Hata mwenyewe nimesikia hivyo hivyo. Lakini mimi na Soudy tunafanya kazi pamoja. Jana tu tumemaliza kushoot kipindi cha wiki hii hapa. Kwenye swala kusikia hata sisi wenyewe wakati tunasikia mengi tu. Mimi na Soudy tunafanya kazi pamoja. Yes. Yeah.
Mi ningependa kupata ufafanuzi kidogo kuhusiana na hiyo Miss Shilawadu.
Yeah. Okay.
Mmesema ni wakina mama mbalimbali, wote wana kitu cha tofauti.
Yes. Yes.
Pengine kama dada alivyogusia hapo kwenye issue za kibiashara, yani inakuwaje kitofauti kivipi?
Mhm.
Maanake wanaweza kujitokeza hapa mamia mamia, maanake issue za kibiashara, na kama ni mama mjasiriamali ana genge lake na nini.
Mimi na Soudy ni partners na tutaendelea kuwa partners, na ni kwa sababu wote ndio tumeweza kufanya hiki kitu kikubwa, lakini kama ilivyo kwenye makampuni mengine makubwa, waga unakuta kwamba kuna watu wa marketing, kuna watu wa PR, kuna HR na vitu vingine. Mimi mara nyingi kwenye masuala ya logistics na kuweza okay, kumbe ni wewe. Kwenye masuala ya logistics Bwana Vido, na kuweza kufanya mipango kazi, hii ndo sehemu yangu. Kwa hiyo unavyoniona mimi umemuona Soudy, na utakapomwona Soudy unakuwa umeniona mimi. Tunafanya kazi kwa kuwakilishana. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama hivi Beatrice anamfahamu Soudy na Soudy anafahamu Beatrice, Tony anafahamu Soudy na Soudy anafahamu Tony, inakuwa inaenda hivyo. Kwa hiyo mara nyingi sio kwamba lazima tufatane kila sehemu kama mbuzi. Tunajitahidi kujigawanya mradi yule nakati anafanya hichi na mimi nafanya hichi. Alafu kitu kingine ni kwamba muda huu ambao tunafanya press conference, Soudy yupo kwenye kipindi cha redio. Kwa hiyo ilibidi to improvise kile chakula kiende na huku pia kiende.
Tumesikia ukieleza ofisi ni changa, ofisi ni changa.
Yes.
Je, naye Soudy anashare kwenye hii ofisi ama vipi? Kwa sababu unasema wewe unapokuwepo wewe tunamuona Soudy. Soudy anahusikaje kwenye hii ofisi?
Okay. Soudy hana share kwenye State of Art kwa sababu Soudy ana ofisi yake ambayo ni Makorokocho Studio, na tulifanya hivyo makusudi kwa kukubaliana na kuamua na kushauriana, lakini wote ni partners wa brand ya inaitwa Shilawadu. Sasa kama nilivyosema, unajua ukiangalia kwa mfano Soudy na mimi wote tuna, at the end of the day, baada ya Shilawadu kila mtu ana mipango kazi yake, ana dreams zake, ana nini, lakini kuna kitu kimoja kinaitwa Shilawadu ambacho tutakitumikia. You understand? Lakini tunapokuja kufanya kitu chochote kinachohusiana na Shilawadu inakuwa ni Ushirikiano wa pamoja.
Okay.
Yes.
Sawa.
Kuna kitu kingine, watu wengi kitaani au kwenye jamii yetu ya nje inawachukulia vitu vitu tofauti kwamba mko sawa, kwa sababu tujaona appreciate ya Soudy kuposti kitu ambacho leo ambacho kinafanyika this time, lakini hata pia kwenye usaili wako kipindi kile akuonyesha appreciate yoyote. Kitu ambacho sisi tunakihitaji tuweke tu sawa kwamba mko sawa au mko sawa, kwa sababu ingekuwa sawa tungeona Soudy angeposti cover yako ya issue, lakini hajaposti mpaka this time.
Okay, sawa. Nadhani baada ya hili swali basi nitampa nafasi dadangu hapa Beatrice kidogo aongee na nini, kwa sababu ni kama vile na yeye tumemwacha yuko puzzled. Okay, swala la kupost au kuto kupost nadhani ni mtu tu mwenyewe kuamua kuto kupost au kupost, umeona, lakini anaweza pia akapost na akawa akusupport, anataka kuonesha tu watu kwamba we are okay, lakini anaweza asipost na akawa ana support kwa maana ya kwamba ana bless kile ambacho kinachofanyika either cha kibinafsi au sio cha kibinafsi. Usaili ilikuwa ni project ya kwangu mimi as kama mtu ambaye natengenezaga maudhui ya vipindi tofauti tofauti ikiwemo na kipindi cha Shilawadu na vipindi vingine. Ndio maana ule usaili au kuitwa labda Shilawadu inawaletea kitu fulani, usaili wa kitu fulani. Ule ulikuwa ni usaili wa State of Art. Tunafanya usaili kwa ajili ya kutafuta waigizaji kwa ajili ya tamthilia ya Dar City Series ambayo ni miongoni mwa vipindi ambavyo tunatarajia kuvizindua. Swala la yeye la Soudy kuto kupost, nadhani hilo lingefaa zaidi kuulizwa yeye kwamba hivi kwa nini huku post nani Mzee Mkavu au CEO Mnyamwezi alivyokuwa anafanya usaili, kuna tatizo gani? Lakini I think binafsi sidhani kama kuna issue sana kwenye issue ya kupost, sijui, lakini kwa sababu ni at the end of the day nilifanikiwa. Though naelewa na dhamira yako ya swali, lakini nadhani lingemlenga zaidi Soudy.
Okay.
Yeah.
Hii project imekaa kijamii zaidi na tungependa kufahamu mengi kuhusiana na hii project pia. Umezungumzia issue ya hiyo ya Miss Shilawadu.
Yes.
Pengine mwisho wa siku kuna kitu mtu ambacho atapata kama zawadi na nini. Je, mipango iko vipi? Ni vile vile tu mtu ameshashinda then tunajiandaa kwa nani nyingine, au kwamba kuna mwendelezo fulani kuhakikisha yule mtu kama amepata jambo fulani au ni biashara yake iko amesettle sehemu fulani, mnamwezesha, mnaangalia inakuwaje na nini, vitu kama hivyo. Naomba ufafanuzi zaidi.
Okay, sawa.
Alafu hapo, sorry, hapo hapo labda unaweza ukajazia.
Yeah.
Umeulizwa kuhusiana na wewe na Soudy Brown kuwa sawa, mkasema mnafanya kazi pamoja.
Ndio.
Hii ni Miss Shilawadu. Shilawadu ni anafanya Kwisa na Soudy Brown. Soudy Brown yuko wapi kwenye hili?
Okay, sawa. Nitaanza na swali lako kabla pia Beatrice hajajitambulisha. Kwanza, unaposhinda shindano la kuwa Miss Shilawadu, ina maana automatically umekuwa ni balozi wa Shilawadu. Kwa namna moja au nyingine, Shilawadu ni kipindi namba 1 kinachoongoza Tanzania sasa hivi, naweza nikasema kwa utazamaji. Kwa hiyo kama kipindi namba 1 kinaongoza na wewe ni balozi wa kipindi namba 1 Tanzania, namna ambavyo tuta empower hao wanawake kupitia hiyo nanili ya kibiashara na nini, ni kwamba kila mwanamke ambaye atafika hapa atafanyiwa a very fair usajili, usahili ya? Usajili, usahili. Usahili, usajili ni ku register ya usaili. Kwa atafanyiwa audition ambayo iko fair. Baada ya kufanyiwa audition ambayo iko fair, wale ambao watakuwa katika mchujo wa say labda 20, top 20 na nini, watafanyiwa documentation au nawashukuru sana kwanza kwa kuitikia wito. Kwa wale ambao watakuwa wanifahamu, naitwa Kwisa Thompson. Kwa hapa State of Art ambapo tulipo sasa hivi, eneo la tukio la e-press conference, ni kampuni yangu mpya changa ya utengenezaji wa vipindi, maudhui tofauti tofauti vya redio na TV ambavyo inshallah Mungu akijalia, miezi au wiki za mbeleni tutaweza kufanya biashara na makampuni makubwa ya TV ambayo yanarusha matangazo. Kwenye kipindi cha Shilawadu nafahamika kama Kamanda Mzee Mkavu. Of course jina ambalo alinibariki mwenzangu, umeona, kutokana na uendeshaji na namna ambavyo ninavyoongoza kipindi. So kwa hapa nipo kwenu kama CEO Mnyamwezi wa State of Art Massive Studios, lakini pia Kamanda Mzee Mkavu wa Shilawadu Brand. Kwa hiyo kwa mara nyingine nawashukuru sana kwa kuitikia wito.
And of course nimewaita kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningependa niweze kuyafikisha au nisaidie kuyafikisha kwa Watanzania wenzangu na nione namna ambavyo wataweza kuyapokea na support ambayo wataweza kutupa sisi kama vijana ambao tunapambana. Hapa pembeni yangu kuna Salma ambaye ni mmoja kati ya watu ambao ningependa mtamsikia baadaye akizungumzia kuhusiana na project ambazo tutakuwa tunazitangaza leo, ambazo tutazitangaza rasmi, tunazianzisha kama State of Art na vile vile pia partly kama Shilawadu. Hapa kuna Tony ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanatusaidiaga sana, ameshasimamia sana kazi nyingi sana za Shilawadu na ni mmoja kati ya watu ambao tunawaaminigi sana, akili nyingi sana, umeona. Na ni watu ambao wanahusika sana kwenye masuala ya masoko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na yeye pia mtamsikia baadaye akizungumza ya kwake machache. And of course pia najua na nyie pia mna majiogio yenu na mna maswali yenu ambayo mtaniuliza baadaye. Lakini wakati mnaniuliza maswali yenu kumbukeni kwamba na mimi pia huwaga naulizaga maswali kwenye kipindi. Kwa hiyo maswali ambayo nitaweza kuyajibu nitayajibu, ambayo sitaweza kuyajibu tutajua namna ya kuweza kuwatafutia majibu hapa hapa, lakini hatutashindwana. Kwa hiyo kwa kifupi tu State of Art ndio hiyo hapo tayari nishaitambulisha kwa obviously mmeshajua kwamba tuna deal na nini. Miezi kama mwezi mmoja hivi nyuma tulifanya usaili wa kutafuta waigizaji wachanga, ambapo tulipata support kubwa sana kutoka kwa waigizaji wakubwa kama Riyama Ali, Rami Galis, watu maarufu kama Martin Kadinda, Diva the Boss, Presenter wa Clouds na wengineo ambao walikuwepo, maproducers wakubwa ambao wanafanya series. Kwa wale vijana ambao walipatikana, vijana pamoja na mama zetu na baba zetu, kwa sababu pia kuna mama zetu na baba zetu ambao walikuja kwa audition, wapo mbioni sasa hivi kujiandaa kwa ajili ya uzinduzi wa Dar City Series ambayo tunatarajia kuizindua siku ya tarehe 26 pale Next Door Arena. Namshukuru sana Solomon ambaye ndo ni mmiliki wa Next Door Arena, ambaye alikaa kikao na timu yetu na ameweza kupitisha wazo letu. Kwa wale ambao watakuwa wafahamu, Next Door Arena kwa mule ndani kuna swimming pool, yani kuna bwawa la kuogelea. Mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu. Kwa mara ya kwanza kama State of Art tutapata fursa ya kuweza kwanza kupazindua Next Door Arena baada ya muda mrefu kidogo kufungwa hapa katikati kwa sababu kuna marekebisho ambayo yalikuwa yanafanyika. Lakini kingine pia tutapata fursa ya kuweza kulitumia lile bwawa la ndani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nipo hapa kwenu, natangaza rasmi kwamba siku ya tarehe 26 tutakuwa tunazindua vipindi takribani 7 vya TV. Kama nilivyosema kwamba State of Art kazi yetu kubwa ni kutengeneza vipindi vipya na vipindi vikubwa. Kama unavyoona kwamba ukiangalia historia ya uzalishaji wangu mimi wa vipindi, kuanzia nilipokuwa natengeneza vipindi kama Step Up Player, vipindi kama Weekend Chacho, mpaka sasa hivi Shilawadu, sidhani kama nishawahi kuwaangusha watazamaji au wapenzi wa TV. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena natangaza rasmi kwamba tutakuwa tuna vipindi zaidi ya 7, vingine ambavyo havijawahi kuonekana kabisa kwenye TV, vingine ambavyo vimeshawahi kuonekana kwenye TV lakini vinakuja kwa design kwa style ya kiutofauti. Kwa mfano, kipindi kama Step Up Player kilishaonekana kwa muda mrefu sana kupitia Clouds TV, lakini kwa sababu kwa muda wote ule ambao kilikuwa kinaonekana kilikuwa kinaendeshwa na vijana tofauti tofauti ambao wengine sasa hivi nashukuru Mungu wapo katika platform kubwa tu. Nina kijana wangu anaitwa Savi ambaye namuona Wasafi TV kupitia kipindi cha Block 89 nadhani. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ukiangalia pia kuna kijana wangu mwingine anaitwa Frankie Frankie namuona kupitia Clouds Plus. Kuna kijana wangu mwingine anaitwa Wako namuona sasa hivi pia naye pia kupitia Clouds Plus. Nina kijana wangu mwingine anaitwa BNB Benedict Noel ambaye ndo content manager wangu mimi na anasimamia maudhui na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ninavyosema kwamba tunavyoamua kufanya jambo, nafanya jambo kubwa, I mean it. Ukiangalia pia historia ya uzalishaji wangu mimi wa vipindi, watu kama akina Lady Haha, wakina Nixon, watu kama akina Sudi, ni watu ambao hawajawahi kufanya TV, lakini kupitia mimi na kupitia ule uwezo wangu ambao ninao na ujuzi wa kuweza kukuza sura kwenye TV, basi nimeweza kufanikisha hilo. Kwa hiyo nitakuwa nazindua vipindi 7 ambavyo kwa kuviorodhesha tu itakuwa ni Step Up Player, lakini safari hii Step Up Player inakuja kama Step Up Player All Stars ambayo itakuwa kinaongozwa na watu maarufu tu.
Kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna mawaziri ambao watakuja, tutakuwa tuna wachezaji mpira ambao watakuja kuongoza hiki kipindi. Tunawaona katika sura tofauti, watakuja kutaja nyimbo wanazozipenda, vitu wanavyovipenda nje ya kazi zao ambazo wanazifanya na etc etc. Ndio maana tunaita Step Up Player All Stars. Tunarudisha kipindi cha The Weekend Chat Show ambacho kitaongozwa na sura tatu mpya. Mpaka sasa hivi bado tunajaribu kutafuta mchakato wa kuweza kutafuta hizo sura mpya na wenyewe pia tuweze kuintroduce new talent kwenye screens tofauti. Kuna kipindi kinaitwa Mwanga kwenye Kiza, kuna kipindi kinaitwa What a Day na Big Chawa ambaye nadhani wengi wenu pia mnamfahamu Big Chawa. Kwa hiyo na yeye pia tunashukuru kwamba tumeweza kukaa chini na tuna kitu kizuri tu tunafanya naye. Kuna kipindi kinaitwa Mama Africa ambacho kinalenga wamama wa Kiafrika, single mothers, na namna ambavyo wanapambana kuwalea na kuwakuza na kuwasomesha watoto wao wenyewe. Of course kuna Dar City Series ambayo ni tamthilia ambayo tumeshafanya usaili. Tunasubiri kufanya uzinduzi wa hiyo tarehe 26 ambayo nimeitaja. And then baada ya hapo tuweze kuingia kambini tuanze kushoot. Alafu kuna kipindi kinaitwa Gumzo ambacho kinalenga jamii na vikwazo au mijadala tofauti tofauti ambao wanakuwa wanaiwasilisha au wanakuwa wanaizungumzia. Kwa hiyo hivyo ni vipindi 7 au ni project 7 ambazo tunakuwa tunazifanya hapa. Hiko ni cha kwanza. Cha pili, tarehe 13 Jumapili hii natangaza kufanya usaili wa mwisho, lakini safari hii natangaza kufanya usaili kwa ajili ya kutafuta watangazaji wapya ambao wataweza kuniamini kama wale wengine ambao wameniamini, watafanya kazi na mimi. Lakini sio tu watangazaji, tunatangaza kufanya usaili wa watangazaji na maproducers ambao wataweza kusimamia baadhi ya hivi vipindi ambavyo nimeviorodhesha hapo juu ambavyo tutavizindua. Lakini pia vile vile naamini kwenye kugawana ugali. Kwa hiyo tunapokuwa tuna empower vijana wengine wapya kwa ajili ya kuingia kwenye industry, ina maana hata wale ambao wapo tunawapa changamoto. Kwa hiyo kwenye huu usaili, hata wakija ma presenters ambao wanaweza kufanya umbea zaidi ya kwangu mimi au zaidi ya Soudy, wanakaribishwa sana. Hata wakija watu ambao wana idea tofauti, hatuangalii umri, hatuangalii gender.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.